Jina ni Alex Kimathi na Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Ameniokoa, sio kwa matendo nimetenda mazuri, lakini Biblia inazidi kunikumbusa kana kwamba Yesu alikufa ili yeyote ambaye atakayemkubali asipotee bali awe na uzima wa milele. Nami kama Kimathi nikakata kauli ya kumfuata Yesu ili akaweze kuniwezesha kufika na kushinda safari ya ulimwenguni huu ama safari ya mwili huu. Ningetaka tukaingie tu katika neno letu ambalo Bwana ameandaa siku ya leo. Kichwa cha ujumbe wetu ni kujenga upya misingi. Bwana asifiwe sana. Kujenga upya misingi. Biblia inaanza na kuuliza, kama misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Kama misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Katika mstari wa kwanza, Biblia inaongea kuhusu Daudi. Vile Daudi anauliza, mbona mnaiambia nafsi yangu ikimbie kama ndege katika milimani? Daudi wakati huu alikuwa katika hali ya hatari, ni kwa sababu alikuwa na maadui walikuwa na pinda uta ili wakaweze kulenga nafsi yake. Kwa hivyo wakati huu Daudi anauliza swali hili ni kana kwamba kulikuwa na maadui katika maisha yake, walikuwa na panga kumuondoa, na ndiposa waadui wake walikuwa namwambia kana kwamba nafsi yako ikakimbie kule msituni. Na Daudi mwenyewe alijua kana kwamba kuna Mungu ambaye aishie. Ni kwa sababu anasema yeye anamtegemea Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Misingi ni ya dhamana katika maisha ya mwanadamu. Misingi ni ya dhamana na ni vyema na bora kumaintain msingi. Kwa hivyo Daudi misingi yake alikuwa ameweka katika Mungu, na ndiposa Daudi angetoroka kutoka mahali alikuwa, ni kwa sababu misingi yake alikuwa ameiweka katika Bwana. Hata kama adui walikuwa wako katikati yake, Daudi akasimama wima ili akaweze kutetewa na Mungu wake. Ni kwa sababu imani yake alikuwa ameiweka katika Mungu ambaye aishie. Tunaona advisors wake wakimadvise, torosa nafsi yako kama ndege. Adui wake wakimwambia, torosa nafsi yako kama ndege kule msituni, lakini akasimama wima. Waweza kupigana na adui ambao unawaona, waweza kupigana na adui ambao unawajua, lakini kulingana na somo letu, Daudi hakutambua adui wake ni akina nani. Daudi angekimbia namna gani? Na imani yake ilikuwa katika Bwana. Biblia inasema ya kwamba Mungu anaishi katika kiti chake cha enzi. Kwa hivyo hata kama misingi ilikuwa imetingizwa, misingi ya Daudi, kiti cha mbinguni hakikuwa kimetingizwa. Bwana asifiwe sana. Daudi akajua kana kwamba Bwana anakaa katika hekalu lake, hekalu la mbinguni. Kwa kuwa hekalu la mbinguni halikutingizwa, hekalu la mbinguni lilikuwa limesimama wima, kiti cha Mungu cha enzi Kilikuwa kimesimama wima. Kwa hivyo Daudi alikuwa na njia. Bwana asifiwe. Daudi alikuwa na njia, ingawa misingi yake ilikuwa imetingizwa. Daudi alikuwa na njia, na njia ni Mungu Baba wa majeshi. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Daudi alikuwa na njia, hakuweza kukimbia. Katika Nehemia 6, wengi tumesoma kitabu hiki. Nehemia 6 mstari wa 10 inasema, Nehemia akamtembelea Semaya. Semaya alikuwa atoki kwa nyumba yake. Biblia inasema ya kwamba Semaya alikuwa amefungwa. Tusome hapa. Nikaingia nyumbani kwa Semaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu, ndani ya hekalu mwa Mungu, ndani ya hekalu la Mungu, tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua. Naam, wakati wa usiku watakuja kukuua. Nehemia akapewa maagizo na adui wake Semaya. Semaya, Biblia inasema ya kwamba alikuwa amelipwa na Sanbalati na Tobia ili akatoe habari ile kwa Nehemia. Nehemia akatoroke. Na Biblia inasema ya kwamba kama Nehemia angetoroka, angetenda dhambi mbele za Mungu, ili dhihaka ikaje kwa Nehemia. Na kwa hivyo Nehemia akasema yeye ni nani akatoroke? Nehemia alijua adui wake ni Tobia na Sanbalati, akasimama wima, hakutoroka. Bwana asifiwe. Lazima tukasimame wima, haleluya. Tukasimame wima, tukajue Mungu wetu. Tukasimame wima wakati dhoruba, wakati misingi imetingizwa, wakati imani zetu zimetingizwa. We have to stand firm and wait upon the Lord. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Mpendwa, si usimame wima wakati misingi imetingizwa. Si uwe na njia. Njia ni Mungu. Si utafute Mungu, uache kutafuta mahusia ingine huko nje. Uachane kutafuta marafiki watakupotosha. Bwana asifiwe sana. Situachane na njia mbaya, situachane na marafiki wabaya, tufuatilie Mungu ili tuweze tukauona ufalme wake, tukajengewe upya misingi yetu. Misingi ya wenye haki ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Msingi wa mwenye haki ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Wakati misingi ya familia ya wenye haki imetingizika, wakati familia zimeachana, wakati biashara zinaenda chini, wakati umekosana, wakati kanisani dhambi inatendeka, tunaona kimacho macho washirika wakitenda dhambi, misingi inatingizika, tutafanya nini? Biblia inasema ya kwamba Nehemia akaambiwa atoroke. Wakati misingi imetingizwa, wenye haki sio wakati wa kutoroka. Wenye haki ni wakati wa kutegemea Mungu. Wenye haki ni wakati wa kusimama kama nyumba imejengwa kwa mlima, useme hii ni no na hii ni no. Wenye haki, wakati misingi imetingizwa, wakati mwingine wenye haki wanasema hapana, hata sitaongea hiyo nimeiona, lakini wacha ninyamaze isitoke na mimi. Wengine wanajificha, wengine wanasikia kama watahama kanisa, ni kwa sababu ya misingi imeharibiwa. Biblia inatuambia kana kwamba misingi ya wenye haki ikitingizwa watafanya nini? Alasiri ya leo, wakati msingi wako umetingizwa, wakati jamii yako imetingizwa, wakati umetingizwa katika kila kona, wewe mwenye haki unafanya nini? Daudi Njia aliyotafuta, njia ambayo alifuatilia, njia ambayo alienda nayo, akusikiza jinsi advisors wake wanawaambia, akusikiza marafiki wake jinsi walimwambia, bali alitazamia juu mbinguni, mahali misingi ya mbinguni imewekwa, mahali misingi itingiziki, mahali halibadiliki, mahali ambapo unapotazama, unapoomba msaada, unapata msaada. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Pigia Bwana na ushangilie kwa makofi, kwa kuwa yeye ni Mungu mwaminifu. Wenye haki, misingi yetu ikitingizwa, ni wakati wa kujificha, ni wakati wa kutoroka, ni wakati unasema hata hiyo kanisa sitakanyaga. Na wewe unajua kana kwamba msaada wetu utoki kwa watu wa dunia, msaada wetu utoki kwa members wa kanisa, msaada wetu utoki kwa wazee wa kanisa, hata utoki kwa mchungaji. Msaada wetu unatoka juu mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Wacheni kukimbilia wakati misingi inaharibika, wakati misingi inatingizwa. Wacha kukimbia, mtazamie Bwana. Haleluya. Wakati moja juzi sua kuzaenda sana, kuna wakati misingi ya wateule katika mahali hapa ilitingizwa na ikatingizwa ikatingizika, washirika wakatingizwa, lakini tukaulizana, tutoroke ama tuame? Misingi ikatingizwa mpaka kanisa likatingizika. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kulikuwa na adui, ni kwa sababu kulikuwa na advisor. Kama wale walikuwa na advice nani? Wana advice Daudi. Tukasema na wale tulikuwa nao, hatutaenda CITAM, hatutaenda AIC, hatutaenda Deliverance. Ni kwa sababu misingi yetu ya Mungu wa mbinguni haitatingizika. Bwana asifiwe sana. Tutasimama tuseme ukweli, tupendwe tusipendwe, lakini kiti cha enzi cha Mungu kiko mahali pake patakatifu. Haleluya. Misingi ikitingizwa, dada, ndugu, unatoroka. Na Yesu anaishi, Mungu anaishi. Wakati misingi imetingizwa, wewe unafanya nini? Bwana asifiwe sana. Kiti cha Mungu kiko wazi. Tusome mstari wa 4, tuweke mstari wa 4. Mstari wa 4 nasema, Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Wakati misingi imetingizwa, wapendwa, Bwana azaama. Wakati biashara yako imeenda chini, Bwana azaama. Wakati madeni imekukumba katika kona zote, Bwana azaama. Bwana asifiwe sana. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia kote, kope zake zinawazaribu maadamu. Wakati misingi imetingizwa, Biblia inasema ya kwamba kama wewe uko ndani ya Bwana, kama wewe hayuko ndani ya Bwana, Biblia inasema ya kwamba macho yake inatazama na misingi yake ingali iko fahamu. Kwa hivyo majaribu inapokuja kwako, majaribu inapokuja kwangu, kiti chake cha enzi kiko pale, misingi yake iko thabiti pale, itatingizwa. Kwa hivyo ni juu yako ndugu, ni juu yako dada, wewe ukatazamie katika kiti chako cha enzi cha Mungu ambacho kiko thabiti pale. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sio wakati wa kukimbia, sio wakati wa kuchukua mashauri kutoka mahali pengine, ni wakati wa kumtazamia Mwenyezi Mungu. Yesu akanena na wanafunzi wake katika Mathayo 7 mstari wa 24, akawaambia, ambaye asikiaye maneno yangu na kuyatenda, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Tuendelee.
Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Yesu akanena maneno haya. Mtu yule anayosikia maneno haya ambaye tunayosikiza na tunayozungumza alasiri ya leo, amefananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba katika mwamba. Wakati dhoruba ilikuja, wakati mvua mingi ilinyesha, upepo ukavuma, ile nyumba haikuanguka. Ni kwa sababu misingi yake ilikuwa imewekwa katika mwamba. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, si alasiri ya leo ama siku ya leo, situwe na akili. Ambia mwenzako kuwa na akili. Biblia inasema mwenye akili kusikia neno na kulitenda kadiri ya mapenzi ya Mungu, wewe umehesabiwa mwenye akili timamu, mwenye akili aliyojenga nyumba yake katika mwamba. Si tujenge misingi yetu katika mwamba. Si Bwana atujengee misingi yetu ambayo imebomoka, familia ambayo zimefarakana. Si tuitie Bwana katika kiti chake cha enzi, akarejeze jamii zetu, biashara ambazo zilikuwa zimemalizwa na korona. Si Mungu tumulilie akatujengee misingi ya biashara zetu. Si Mungu akatujengee imani zetu, imani ambazo zilikuwa chini katika mwaka uliopita. Bwana si atujengee imani zetu ambazo zilikuwa zimetingizwa. Bwana asifiwe sana. Bwana, tunaposikia neno lake na kutenda kadiri ya neno la Bwana, Biblia inasema ya kwamba tumefananishwa na mtu yule amejenga nyumba na kuweka misingi yake katika mwamba. Misingi yetu ya imani, wapendwa, tuiweke katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alikufa na akafufuka. Wakati misingi imetingizwa, tunapomtazamia Yesu mwana wa Mungu aliye hai, hakika misingi yetu itajengeka upya. Haleluya! Mchana wa leo Bwana anataka kutujengea misingi. Imebomoka, imebomoka katika jamii, imebomoka katika imani, imebomoka katika biashara zetu, misingi yote ambayo imeharibika. Mchana wa leo Bwana anataka kutujengea. Kama utakuwa na kuchukua nafasi hii na kutenda kadiri ya neno la Bwana vile linavyosema ya kwamba utakuwa mtu mwenye akili, utakaotenda kulingana na neno la Bwana, utakuwa mtu mwenye akili. Bwana asifiwe sana, ambaye amejenga nyumba yake na kuweka imani yake katika misingi thabiti. Bwana asifiwe sana. Wacha Mungu akatutawale. Wacha Mungu tukamwelekezee mawazo, tukamwelekezee nia zetu, tukamwelekezee kulingana na neno lake, kwa sababu tunapolisikia na kutenda kadiri ya neno hili, Biblia inasema ya kwamba tutakuwa kama ule mtu ule alijenga nyumba yake, wakati dhoruba ilikuja haikuipiga. Bwana si atujengee misingi siku ya leo, si tukubali kujengewa misingi, misingi ambayo imeharibika, misingi katika maisha yetu ambayo imeharibika. Hii pengine wewe katika nafsi yako unajua ni msingi gani, ni msingi gani umeharibika katika maisha yako, ni njia gani imeharibika katika maisha yako, ni familia gani yenu imeharibika. Mchana wa leo ama siku ya leo, Bwana ako tayari kurejesha hiyo misingi tena, kuiumba misingi tena upya, kuitengeneza misingi tena upya. Ni kwa kuwa Daudi alitafuta ama alifuata Mungu ni kwa ajili ya misingi yake. Ingawa misingi yake ilikuwa imetingizwa, Daudi akajua njia tu ni Yesu Kristo. Mchana wa leo Mungu anataka kujenga upya. Mungu anataka kulipia those foundation, those are broken this afternoon.
Bwana anataka kuiunda, anataka kuisimamisha, anataka kuijenga upya ili ukatoke na ushuhuda katika siku zinapokuja. Bwana atakuwa amekuundia misingi yake. Biblia inasema ya kwamba katika demu yetu tuko nayo katika kitabu ya Habakuku, Biblia inasema ya kwamba Habakuku Mungu akanena na Habakuku, Habakuku akasema, wakati Mungu tengeneza kazi yako katika wanadamu. Wakati kazi ya Mungu imeumbika katika maisha ya mwanadamu, Biblia inasema ya kwamba Mungu naye atatengeneza, Mungu atatengeneza maisha yetu. Tusikubali, situkubali ndugu kuweza kutengenezwa maisha. Mungu akaweze kuumba upya kazi yake ndani yetu, nasi kazi yetu, maisha yetu, biashara zetu, jamii zetu, Mungu akaweze kuzifufua wakati wa shida, wakati wa dhoruba. Mungu ako tayari kuweza kufufua maisha yetu. Mungu ako tayari kuweza kufufua ama kujenga upya misingi yetu. Biblia inasema ya kwamba oh Lord, remember mercy, wakati misingi yetu imetingizwa, Bwana neema zake zitatutoza. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wetu mchana wa leo tukubali Bwana akatuweze kutujengea misingi upya. Sijui ni msingi gani katika maisha yako, katika kanisa imeweza kutingizika, katika hali ya viongozi imeweza kutingizika. Bwana anataka to build a good and a firm foundation upon our life this afternoon. Bwana asifiwe sana. Tusimame.